Chama cha Mapinduzi CCM kimeiagiza serikali kuendelea kuchukua hatua kwa watumishi na viongozi wasioadilifu wanaosababisha migogoro ya ardhi nchini na kuwataka wananchi kuwa na sauti moja ili kuepusha dhuluma kwa watu wanaotumia fedha zao kujimilikisha ardhi katika maeneo yao. Maagizo hayo yametolewa leo Januari 31, 2023 jijini Dodoma na Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma, ndugu Jawado Mohamedi, alipofika kusikiliza kero za wananchi wa Chidachi jijini humo.
Kama sio chama kuingiza mkono kwenye eneo hili la ardhi Dodoma, wallahi nawaambia kwamba hali ingelikuwa mbaya kuliko mnavyodhani. Hata hili ambayo mnaiona angalau bado ipo ina mashaka, isingelikuwa hivyo. Kwa hiyo tukiri kwamba CCM imefanya kazi kubwa sana katika ile eneo la kupambania ardhi ya Wanadodoma. Hatujafika na hatujamaliza, lakini angalau kwa mwanga uliopo chama kimefanya kazi yake kubwa sana. Si watu 100, 200 wala maelfu ambao wamefika angalau ofisini, na wanapofika hakuna mtu ambaye hapati ima kupewa muongozo au kuwatafuta na kuwahita wale wahusika wanaohusika kumaliza kero yake. Dodoma tuna kata 40 na ngapi? 41. Kila kata ya Dodoma mjini hapa ina matatizo ya ardhi. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani zaidi ya watu 800,000 sasa hivi tunasema kwa mujibu wa sensa ambao wanazingira Dodoma yetu nzima, wote wana kero ya ardhi, hasa watu ambao ni wazawa na watu ambao walikuwepo kabla kama mlivyosema kabla ya kutangaza makao ya makuu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza mimi nitake kuungana na nyinyi mnachokisema kwamba bado iko kazi ya kufanya, sawa? Lakini kazi ya kufanya hii tumeshaifanya kwa kiasi kikubwa na kiwango kikubwa. Hivi kuna hatua kubwa zaidi ya kumwajibisha mtu na kumuondoa ofisini? Aya, labda tuambizane. Mtu kadhulumu watu, kafanya mambo ambayo ni ya ovyo, yani ni hatua gani ya zaidi kubwa ya kumtoa ofisini na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria? Ipo? Ipo. Watu wametolewa ofisini, hawajatolewa ofisini? Wanaendelea kutolewa ofisini, hawatolewi? Sasa tunachokihitaji, tunahitaji kuongeza kasi ya kushughulika na, tuongeze kasi ya kushughulika nao wale ambao wanaendeleza yale ambayo chama kimeshatoa maelekezo kwamba wasiyafanye kwa mtindo huo. Hao lazima tuendelee kushughulika nao kama CCM Dodoma, lakini tayari hata serikali imeshatoa muongozo juu ya ardhi ya Dodoma. Kwa hiyo mnachotakiwa ninyi kama wananchi ni kuzingatia ile miongozo ya serikali kuu na miongozo ya chama. Mnaizingatia vipi? Lazima mshikamane ninyi wenyewe mnaone. Sijui mnaelewa vizuri? Lazima mshikamane ninyi ambao mnaone, nyie ndio wenye maeneo, sawa? Nyie ndio mnaojuana, nyie ndio mnaomtambua mvamizi ni nani na nani si mvamizi. Sasa mnaposhikamana, mkashikamana pia na viongozi wenu hawa ambao ni viongozi ambao ni waadilifu pia, sawa? Mnao uwezo wa kupata ushindi baada ya kuwa sisi tumeshaanza kuchukua hatua, kwa sababu chama hakitolala kwenye nyumba ya kila mmoja, japo tunaamini wanadodoma wote ni wana CCM. CCM iko kwenye nyumba kila mmoja, lakini kwa maana ya mamlaka za kichama haziwezi kuona saa 8 usiku nini kinakwenda kutokea. Sasa jukumu hilo la kulinda kama hiki ambacho walikifanya hawa ambao wamekosa moyo wa binadamu la kuvunja, sisi tusingeliweza lakini angalau mkuu wa wilaya mmempongeza hapa kwamba alikuja na ameshatoa maelekezo juu ya hilo. Sasa ni nani analinda maelekezo ya mkuu wa wilaya? Ni uongozi wenu na nyinyi wenyewe. Haiwezekani mtu anakuja, mtu mmoja anatoka kule anasema kwamba hapa ni kwangu, anaweka vibao sio vya jeshi na nini, mambo ya uongo uongo, alafu nyinyi mnamwangalia, mpo hamchukui hatua yoyote hivyo. Hiyo haiwezekani. Na CCM imetengeneza watu wanaojitambua. Yani moja ya haki ya mwana CCM, yani CCM lazima uwe mtu ambaye una utambuzi, unajua haki zako, unajua una ubinadamu ndani. Sasa CCM haiwezi kawa na watu ambao ardhi ni ya kwako, kila kitu kinacho cha kwako, mtu anakuja na kwambia toka na wewe unakimbia. Hii haiwezekani. Na huo sio msimamo wa serikali ya Rais Samia ambayo inazingatia misingi ya nini? Ya haki na sheria. Sawa. Kwa hiyo mimi la kwanza ambalo nawaombeni nyinyi, sawa? Haya maelekezo ambayo tumekuwa tukiyatoa muda wote, miongozo mbalimbali, maelekezo ya serikali, Lazima myalinde na ninyi wenyewe, sawa? Alafu pale ambapo mnaona kwamba sisi tunahitaji kuweka nguvu zaidi, tunafahamishwa kupitia viongozi wenu kwamba bana, sisi tumefanya hili, lakini kuna hili ni kubwa zaidi, tunaomba mfanye nini? Msaidie. Lakini mimi nawahakikishia kwamba kila mwenye haki yake kwenye eneo hili la Ndachi atabaki na hiyo haki, na kila aliyekula hela ya mtu wa Ndachi au ameshaitumia hajaitumia ataitapika. Hakuna ardhi ya mtu ambayo itachukuliwa alimradi CCM iko Dodoma hapa. Na kama kuna viongozi ambao mnahisi, nilisikia mnasema sema, ambao uadilifu wao haujaenda sawa, wako ndani ya chama au nje ya chama, sawa, mimi ndiye mwenye dhamana ya siasa ya mkoa huu na kueleza kila kitu cha mkoa huu, na mimi ndiye nayetarajia kuongoza jeshi la ushindi mwaka 2025 Dodoma kuwa kinara namba 1. Sasa sitokubali awepo mtu ambaye anajifanya au anadhani kwamba yeye anaweza kutumia CCM kwa maslahi binafsi, haitowezekana. Kwa hiyo nitayazingatia maoni mliyoyatoa. Kamati ya siasa ya mkoa ndiyo chombo cha mwisho cha maamuzi kwenye mkoa, sawa? Nitazingatia maoni mliyoyatoa na kuyachunguza vizuri, sawa? Na ikibidi nitayafikisha kwenye kamati ya siasa ya mkoa kwa ajili ya maamuzi. Kwa hiyo naomba muwe imani na uongozi wa CCM mkoa, muwe na imani na uongozi wa Rais Samia, lakini pia muwe na imani na hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa. Yako mambo kutokana na yalikuwa ni makubwa, ndugu zangu, watu wamedhulumu sana, walifanya mambo mengine kwenye giza, kuyaondosha ilikuwa inachukua muda. Lakini hata baadhi ya wavamizi, ndugu zangu, hawaishi hapa Dodoma, sawa? Wakati tunawajibisha watu ambao wako maofisini kwenye ukurugenzi na jiji, lakini wale wanufaikaji wa yale maeneo hawako hapa. Sasa ninyi ndio mna jukumu la kukabiliana na wale anayetoka kule, ametoka Mtwara, ametoka kule, anakuja kwenye eneo la watu ambalo amelipokonya kwa misingi ya dhuluma, anasema eneo ni la kwa. Sasa hao sisi hawako kwenye mamlaka yetu kwa sababu ni watu ambao mara nyingine hatua. Sasa nani anawajua, nani anawadhibiti? Ni nyinyi ambaye mko kwenye eneo husika. Sisi kazi yetu ni kudili na wale waajiriwa wetu ambao ni watumishi wa serikali ambao chama kimewapa dhamana, sawa? Na mmeeleza swala hapa la yule anayeshirikiana na huyu anayetaka kutengeneza nini hapa? Jeshi, ameweka vibao vya jeshi vya uongo uongo, eh? Ehe, na yule mwingine ni kamishna, inspector ni nini?
Inspekta Habibu.
Na inspector. Nalo hilo tunakwenda kulifanyia kazi. Hatuna mtindo hapa tutopiga simu inspector nini. Sisi tunachokifanya tunatafuta matokeo. Ziko njia za moja kwa moja za kumaliza matokeo kwa kukutana husika, hata bila kupiga simu ya moja kwa moja hapa. Kwa hiyo nataka na nawaombeni, aminini tunachokifanya, na ndio maana leo tuko hapa. Ilitosha kabisa tusiwepo hapa na lisitokee lolote, lakini uwepo wetu hapa, kutenga muda kuja hapa, maana yake tunatambua uzito wa kadhia inayowakuta CCM hoye. Kwa hiyo kuweni na imani na hatua tunazozichukua. Lakini jingine liko eneo la mama yule, sawa, ambalo bado lina makorokocho mengi sana, sawa. Lakini ushahidi wa kimazingira na wanie mlioutoa, mama huyu ndio mwenye haki katika lile, na tumeshasema kwamba katika kipimo cha akili za kibinadamu wa sawasawa, karatasi sio kila kitu kuhusu jambo la umiliki wa jambo fulani, sio ushahidi wa mwisho, hasa inapokuwa wanaotengeneza karatasi si waadilifu, sio waadilifu. Kwa hiyo hakuna kuamini sana kwamba hii inaonyesha mpaka watu wameandika, watu wamerudisha hati nyuma, watu wamefoji majina yasiyo ya kweli. Sasa nani anathibitisha? Ni nyie wa hapa na viongozi wenu. Kama mtu ana eneo lake limeonekana ni kwa ajili ya maslahi ya umma, anakubaliana na nini na mifumo ambayo ni ya kisheria, analitoa yeye. Kama mtu ana eneo lake, labda mtu kalipenda, anataka kujenga sheria, anakubaliana na mhusika, anamuuzia, ni jambo la heri. Lakini siwe mtu mwingine ambaye si sehemu ya eneo ndiye anayenufaika na eneo la mtu kwa kivuli cha kwamba hakuwepo. Huo ni mchezo haramu ambao CCM Dodoma haiwezi kuvumilia na tutaendelea kupambana nao. CCM hoye. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakwenda kuzingatia yote mlioyatoa. Lakini ninachowahakikishieni, lindeni maeneo ye, tengenezeni umo. Watu wanaodhulumiwa lazima muwe na sauti moja. Kama matajiri wana sauti moja, kwa nini maskini hamui na sauti moja?
Kama watu wanakaa vikao wanapanga namna ya kuwadhulumu, kwa nini ninyi mnaodhulumiwa hamkai vikao namna ya kuepukana na hizo dhuluma?
Jeshi la polisi ndo linatawanya.
Sasa tunachokisema, jeshi la polisi ni waajiriwa wa Chama cha Mapinduzi, na wanapokea oda kutoka kwa kamisa wa chama ambaye ni mkuu wa wilaya. Na bahati nzuri mmemsema vizuri mkuu wa wilaya kwamba anashughulikia, lakini wako wajanja wajanja, hata polisi wengine mnaowaona wanakuja huku, si kwamba yale maelekezo wanapata kwa mkuu wa wilaya wala kwa kiongozi. Wanakubaliana na mtu anafanya anachofanya chini kwa chini, wanakurupuka kama ni pikipiki wanakuja nayo na nini, wanafanya operation. Ndio maana mkitaka jambo liwe kubwa huwa hamwezi kuwaona, si ndivyo? Yaani mkitaka liwe la wazi na nini twende, hawatokei. Wanataka wawatishe tishe mtu akinani wachukue eneo, ndicho kinachofanyika. Viongozi lindeni haki za watu, diwani simamieni haki za watu, wananchi lindeni haki zetu. Chama cha Mapinduzi kitasimama na haki ya kila mmoja, ya kila mmoja. Na kwa haya yote yanayoendelea hapa ya urasimishaji na kuna nini, najua kuna mambo walitueleza, kuna hatua kubwa kutokana na kwamba maeneo yaliyopimwa Dodoma ni mengi. Ziko hatua pia baada ya kuondosha wale watumishi ambao walikuwa ni task force wale, walikuwa wanasaidia sana kuharakisha upimaji, lakini kwa sababu wao walishiriki pia katika wizi ikabidi waondoke. Kwa hiyo kuna mambo yalisita sita kwenda kwa haraka kutokana na upungufu wa watu zaidi ya 100 na kitu, ni watu wengi sana kwenye mfumo wa upimaji. Kwa hiyo ndio maana baadhi ya mambo mnaweza mkaona kwamba hayajakamilika, lakini wahakikishieni kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Mnaye mwakilishi wenu diwani anawasiliana na sisi, anawasiliana na wilaya, na wewe ukiona kwamba nikiwasiliana na huyu na naye ameshakuwa na vichembechembe vya kushikana wale, mkwepe, leta ofisini, sawa? Lete kwetu, sawa? Mkwepe kabisa. Chama hiki iwe ni wilaya, iwe ni ngazi zote, kiko chini ya uongozi wa mkoa. Kamati ya siasa ya mkoa ndiyo yenye maamuzi ya mwisho juu ya chochote kinachohusu Chama cha Mapinduzi na watumishi wa serikali ndani ya mkoa wa Dodoma. Tunaweza kumsimamisha yeyote, kumwonya yeyote na kumwajibisha yeyote wakati wowote. Na wapa confidence. Diwani jiamini, simamia haki za watu. Watu ungeni mkono diwani wenu. Na la msingi zaidi, na nyie msimame kwenye ukwe. Kama eneo sio la kwako usilisimami. Kama unahisi kwamba hii na mimi kipindi fulani nilikuwa nataka nitegesheni nione kama naweza kufanyika, usifanye. Simama kwenye ukweli, ukweli unaleta ushindi. Simama kwenye ukweli, Mungu atasimama nawe. Simama kwenye ukweli, CCM itasimama nawe. Hilo ndilo nawasisitizia ndugu zangu. CCM hoye.
Wakiwasilisha kero zao, wananchi hao wamelia kuumizwa na kero kubwa ya unyang'anyi wa ardhi katika maeneo yao, hali inayopelekea kuishi kwa hofu huku wakitishiwa amani ya maisha.
Akaanza kuongea anachokihitaji yeye. Alichokisema ametupa machaguo manne. Aidha tumlipe, tukae mezani tumlipe kiasi cha pesa anachokihitaji ili sisi tuendelee kukaa pale. Cha pili, uvunje nyumba yako wewe mwenyewe uondoke, umwachie eneo lake. Cha tatu, ufungue kesi mahakamani kwa sababu yeye kila kitu anacho. Ana hati tangu mwaka 80, mimi nilikuwa bado sijazaliwa. Bado kabisa. Hata nikisema kuwa hili eneo ni la kwangu, yeye ana hati ya mwaka 80, mimi bado nilikuwa sijazaliwa. Nikasema sawa. Cha nne, ukubali nikulipe fidia ya hicho kibanda, hasemi nyumba, kibanda ulichokijenga uweze kuondoka. Tukapewa siku 4 za kufikiria hilo swala. Akapigiwa simu mtu tusiyemfahamu, wakafika wawili. Wakafanya hesabu ya siku ya mita. Walipomaliza wakajitambulisha kwa ni Inspector Habibu, akaondoka. Ilikuwa Ijumaa, tukaambiwa Jumanne inabidi tuonane, ambao ni jana. Akapiga simu akasema nimepata dharura, hatuwezi kuonana. Kwa hiyo tutaonana siku nyingine nikirudi. Kwa mpaka sasa hivi hatujui. Either atasema sisi tumlipe zile hela au usiku tumelala tunakuja kuvunjiwa. Maana alichokisema sisi ni serikali, tunafanya kazi usiku na mchana. Kwa muda wowote nyie kama wananchi, lolote lile linaweza likatokea kwenye eneo lile. Kwa sisi hatufahamu sasa hivi tunaishi kwa mashaka. Ndio tuna wake zetu tunawacha, tunaenda kutafuta. Kipato tunachokipata na kiasi alichosema tumlipe ni kikubwa sana kwa muda aliyosema tumrejeshe. Hata tukisema hiyo miezi 6 aliyosema tumlipe hiyo hela, hatuwezi kuichanga tukamlipa. Haina uhalali kwa sababu kile kitu Amekifanya kisiri, hatujui kama viongozi wanafahamu hilo swala, labda tuwaulize viongozi.
Ninyi mlikuwa mna haki kwenye lile eneo.
Ndiyo tuna haki.
Mnamrejeshea fedha kwa misingi gani sasa?
Hapo ndo sifahamu, kwa sababu alivyokuja alikuja sijajua ni kishari au kwa nini. Kwa sababu wanajua hatuna uwezo, hata kivunja hatuwezi kujenga tena, tunataka afanye vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunachokihitaji mtusaidie ili swala, kama ni namba za huyo mtu mimi naweza kuwarejeshea nyie, mtawasiliana naye, mtajua mtafanya nini. Nilijaribu kufuatilia jina nilipata, lakini sijajua kama ni la mwenyewe kabisa. Inspector Habibu mwenyewe aliacha namba yake, tunaweza tukampatia hiyo nani, mkawasiliana naye ili mjue hili swala tunalifanya vipi. Hivi ninavyokuambia, inawezekana tayari nishayaweka rehani maisha yangu.
Haya, sawa.
Lakini ile eneo la restaurant limeingia katika nyumba za watu wengi. Mimi kaeneo kangu ndio kaliko wazi, ni kadogo tu na watoto wangu. Nimejaribu kufuatilia ofisini tena kwa utaratibu, naongea na Magige na kina Luis mpaka nimewaleta, hata shahidi ni balozi. Nimewaleta, wamekuja kuangalia, yani wameangalia wakasema, mama, ngoja twende ofisini turekebishe. Nikamwambia sasa hii eneo mnaligawaje? Mimi eneo langu limeingilia katikati ya nyumba nyingi zingine ambazo umeweka hoteli hiyo, ambayo watoto wangu wako kutoka hapa eneo la. Kwa nini msiwape watoto wangu ambao umeingiliwa barabara mkawapa nini, mkawapa viwanja, mimi mkaniacha hapa hapa, mkanipimia hapa hapa? Kwa sababu je, hizi nyumba mtazivunja? Wakasema hatuwezi kuzivunja. Wakasema sasa kaeneo wako kadogo ka kwangu, kwa nini msinipe? Mpaka saa hizi tunasumbuana. Nina muda kama niliandikiwa barua na Magige, ninayo kwamba watachana chana watugawie hivyo viwanja,
Watachana chana lile eneo.
hivyo eneo watugawie hivyo viwanja toka mwezi wa 9 mwaka jana. Tumeendelea nao, anatuvuta na tuvuta na tuvuta. Baadaye anakuja kusema waziri kakataa kwamba haiwezekani mambo ya kuchana chana tena sasa hivi nini na nini. Mama, tunataka tukuhamishe. Kaambia mtanihamishaje? Au wao wengine mtawapeleka wapi? Hawakunipa jibu la maana. Mpaka sasa hizi nipo nasumbuliwa.
Kutoka Dodoma, mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV.